Na kwengineko ni kwamba ushirikiano kati wa maafisa wa gereza na wananchi umefanyika katika mji wa Thika wakati maafisa hao waliandaa mashindano ya mchezo wa voliboli ili kuondoa dhana ambayo kwa muda imekuwepo kuhusu maafisa hao na wananchi ili kupambana na visa vya ugonjwa wa akili. Mashindano hayo yameandaliwa katika mji wa Thika. Mwanahabari wetu Eric Ochieng na taarifa hiyo.
Huku uhusiano baina ya polisi na wananchi ukiwa tete, maafisa wa gereza la Thika waliandaa mashindano ya voliboli almaarufu kama Askari ni Ndugu, yaliyokusudia kuboresha uhusiano baina ya polisi na wananchi na pia kupambana na ugonjwa wa kiakili miongoni mwa maafisa wa polisi.
The reason why we wanted to hold this tournament is we wanted to include, to welcome the society to be part of us, especially during this time of elections. We want them to believe that we are not their enemies. We are all working towards the same goal. Sports is one way of actually addressing the mental illness issues. And when we engage them in such activities, at least we get them off the minds, even if the challenges, there are always so many challenges that we face as officers.
Doreen Ombati ambaye ni inspekta mkuu katika gereza hilo pia amesisitiza kwamba michezo ni njia mojawapo ya kutuliza akili, huku akiwahimiza wote wenye talanta kuzitilia maanani.
Sports is one way of ensuring that your mental health is well taken care of. And if you have a talent, you can work on it so that in case kama inaweza kuletea matokeo, you can as well earn from that.
Vilevile, Martin Munene amesema kwamba michezo imewasaidia kujiweka katika hali bora ya kiafya na pia imetoa fursa kwa vijana kujiunga na timu ya magereza.
Imetusaidia sana kwa hakika, kwa sababu tukikaa bure mili inashikana, lakini ni part of exercise na part of coming together. Tumeona ni muhimu kwa sababu hata kwa timu yetu tumechukua na tuko na guest players ambao ni raia, so wanakuja kila jioni, wanakuja kwa hii uwanja, nashikana raia na askari na tunaingiana pamoja na tunaanza kuzoeana, hata kwa mambo mengine tunasaidiana kwa pamoja.
Aidha, Brenda Muthoni amesema mashindano hayo yameepusha vijana wengi na mambo ya kiuhalifu.
Hizi games zimetukomboa places mingi, tungekuwa tume idle huko nje. Hapa ndo watu wangeweza kupata gangs za kwenda kuanza wizi, wengine wangekuwa kwa dawa za kulevya, wengine wangekuwa yani na kazi. At least ni kazi ingine tunaweza kujivunia, si kama wana youth. Tukiweza kuja hapa tuungane, unaweza kushiriki katika maisha.
Nikiripotia runinga ya Boss, langu jina ni Ochieng Eric.